Hujambo na karibu BBC Michezo Afrika, kipindi kinachoangazia matukio ya spoti nje na ndani ya uwanja kote barani Afrika. Tulionayo wiki hii.
Weka sasa yote hii tunaenda kumaliza na uko namba ngapi? Kama niko namba 2 ananiambia jaribu tutoe huyu namba 1.
Tangu azaliwe huyu nimekuwa kama macho yake.
Undugu ni kufaana. Tunakusimulia hadithi ya Nancy Koech na Geoffrey Rotich. Tunazuru shamba la mwanandondi wa zamani ambaye kwa sasa ni mfugaji wa kuku. Mshikiliaji wa rekodi ya dunia katika mbio za mita 100 kuruka vizuizi, Tobi Amusan anatueleza jinsi alivyopata mafanikio licha ya baba yake kuchoma vifaa vyake vya mazoezi wakati mmoja. Shukran kwa kuungana nasi katika BBC Michezo Afrika. Mimi ni Celestine Karoney. Umewahi kutafakari unaweza kujitoa kiasi gani kumfaa ndugu yako? Nancy alishinda shaba katika Olimpiki za Tokyo za wachezaji wanaoishi na ulemavu mwaka uliopita, ikiwa ndio medali pekee kwa Kenya katika michezo hiyo. Nancy alipata mafanikio hayo akiwa sako kwa bako na Geoffrey ambaye ni kaka yake. Wawili hao walishinda fedha katika michezo ya Olimpiki ya Rio mwaka 2016. Nancy alizaliwa bila uwezo wa kuona. Majirani waliokejeli hali yake sasa wanamuona kama hamasisho tosha kwamba yote yawezekana.
Walikuwa wanasema sasa huyu msichana atakaaje? Akiendelea akiwa mkubwa hivi ataendeleaje? Ama maisha yake itakuwaje? Juu haoni. Sasa walikuwa wananichekea sana. Wengine wanakuja kuniona tu na wakicheka.
Nancy Koech hakuelewa kwa nini alikuwa tofauti na ndugu zake. Ni mtoto wa pekee kati ya watoto 11 asiye na uwezo wa kuona. Wanakijiji wengi walimdhihaki kwa sababu hawakuelewa hali hiyo ilisababishwa na nini.
Nilikuwa nasikia uchungu sana sana. Halafu nikisikia wananichekea nauliza mamangu, kai hata ungenizaa ningekaa tu hivi. Nikiambia alikuwa analia sana. Lakini Mungu alikuwa anajua, alafu nisaidie nyumbani. Ni ngumu sana upate mzazi mwenye anachunga mtoto mwenye haoni, ni ngumu sana. Chenye anapitia ni ngumu sana. Ubadilishie manguo, upeleke, kwanza alikuwa ananipeleka shule, ananirudisha nyumbani kila siku kwa mgongo. Nikiwa mkubwa nikaanza kugundua sasa kumbe kuna watu wenye hawaoni kama mimi. Siwezi laumu mtu, kama Mungu alikuwa amepanga, sioni.
Wazazi wake walitafuta tiba bila mafanikio kwa sababu waliambiwa hali hiyo haiwezi kubadilika. Wanakijiji wengi hawakutaka kuhusishwa naye, lakini familia yake ilisimama naye na kumfanya kuhisi kuwa hakuwa tofauti.
Kialen lakwet ninyunet ni komamoche
Nilihapa kuwa sitomficha mtoto wangu kama wanavyofanya baadhi katika jamii kutokana na ulemavu.
kiwo kit kele
Alikuwa akinyanyaswa nyakati tofauti katika shule tuliyompeleka, lakini tulimtia moyo kwani maisha yana changamoto zake.
kiyan kityo.
Walikuwa wananiongelesha vizuri. Kama kufanya kazi ananiambia kuja ufanye hivi na hivi, jela hata wewe unaweza.
Huku akiendelea na masomo, Nancy alianza kupenda riadha. Baba yake pamoja na kaka yake Geoffrey walikuwa wanariadha walioshiriki mbio za mita 400. Kwa hivyo michezo haikuwa jambo jipya kwake. Alianza kama mwanariadha wa mbio fupi, lakini hakuweza kupata msaidizi mzuri alipokuwa shule ya msingi. Alibadilisha na kuanza kuruka long jump. Kaka yake alikuwa mwanariadha msaidizi wa mwanariadha mwingine hadi Nancy alipomaliza shule ya msingi, ndiposa akaanza kufanya kazi naye.
Nilikuwa nafurahi sana juu alikuwa ananiongelesha vizuri. Kama nikianza anza, nilikuwa naambia siwezi leo, wacha nipumzike leo, kesho tuende. Nikaona anani understand.
Tangu azaliwe huyu nimekuwa kama macho yake. Kuwa guide saa zingine ni ngumu sana, lakini mimi nimejitokeza nimsaidie huyu sister wangu. Huwa tunachungana, tukianza Guide uwe macho yake, uwe mwangalifu ili usikanyakana tunapoanza mbio. Kwa rules, guide are supposed kuwa anaenda mbele yake ya mchezaji. So tukitrain pamoja, hiyo mbio yake huwa unafuatana na mbio yake na yangu.
Kama tukianza ananiambia tumeanza. Tukipiga kona ananiambia hapa ni kona curve. Kama tukimaliza one lap kwa 1500 ananiambia tumemaliza one lap. Mpaka yote yote anasema, mpaka nikimaliza ananiambia weka sasa yote hii tunaenda kumaliza na uko namba ngapi? Kama niko namba 2 ananiambia jaribu tutoe huyu namba 1. Na ananiambia time ulicross na time ngapi? La moja.
Inakuanga na different, lakini haswa tumezoea na yeye. So tukienda kwa uwanja ni uwanja, tukikuja kwa nyumbani saa itakuwa sister na brother.
Nia ya kumsaidia dada yake ilimkosesha Geoffrey nafasi ya kazi kwenye jeshi.
Hata nilikuwa nimeshika barua ya kuingia jeshi. Kazi ya military ilikuwa inamaanisha niingie kazi hii ili nipate pesa kila mwezi. So nili give up, alafu nikuje msaidie huyu sister wangu. Kawache hii si hii ya kumsaidia sister wangu, si kila wakati unapata pesa kuliko ile ya military.
Kujitolea kwa Geoffrey kulizaa matunda kwani wote wamepata mafanikio kimataifa.
Tulipokuwa nimemtrain yeye, watu wengine walikuwa wanamchekelea yeye. Alikuwa ananiambia wazazi wangu, huyu brother wake, mbona huyu ameenda kumlazimisha huyu na hakuna penye wanaendanga, si huyu angeendelea na shule. Baadaye tulipokuwa tumetoka ng'ambo, ndio hawa wakakuwa wa kwanza wakakuja kumkaribisha na kumwambia pongezi. Mpaka wakati kama huu yeye imerespektiwa.
Nancy hushiriki mbio za kitengo T11 na hufanya mazoezi chini ya kocha Paul Kipkemei.
Most of these people with
Wengi wanawabagua watu walio na ulemavu. Najaribu kuwaleta pamoja wanariadha wazima na walio na ulemavu ili kuelimishana. Juhudi hizi zinaonekana kufua dafu.
there is a great progress.
Amefanikiwa kushinda medali ya shaba katika mashindano ya riadha ya dunia, medali ya fedha katika Olimpiki za Rio za walemavu na vilevile shaba kwenye mashindano ya Tokyo ya mwaka jana ambapo alikuwa Mkenya wa pekee kushinda medali.
Kwa hiyo medal tulifurahia. Hata dakika ya mwisho tulipokuwa tunafikia 200 meters, nikamwongelesha kwa lugha ya nyumbani. Nikamwambia yeye, unajua hii imeenda, hii tulikuwa namba 5 huko. Nikamwambia unajua hatutaenda kwa podium. Na hii tusipojaribu, usipoweka bidii sana, naona tutaweza rudi bure. Hakuna medal yenye tunachukua huko nyumbani. So ndio yeye akajaribu iwezekanalo, akakuja mpaka akashika namba 3.
Juzi juu nilienda Japan nikakuja na bronze, lakini nilikuwa natarajia gold. Sikuweza juu ya juu joto ilikuwa mingi sana. Sikuweza, lakini saa hii natarajia gold. Next Olympic nimetarajia vizuri.
Mafanikio ya Nancy yamebadilisha maisha ya familia yake.
Ng'oyino kakeba
Amewasomesha ndugu zake na kununua kipande cha ardhi ambapo anafanya kilimo cha majani chai kupitia kipato anachopata. Nafurahi na kujivunia sana.
Apileni ngunon kwa happy.
Mafanikio yake yamekuwa msaada katika kijiji kizima. Msichana aliyetengwa kwa wakati mmoja amekuwa nyota ya kung'aa.
Most of the people who have
Watu wengi walio na ulemavu wameanza kufanya mazoezi na jamii imebadili mtazamo. Hali hiyo imebadilika kwa kuwa Nancy amedhihirisha wana uwezo japokuwa ni walemavu.
the disability.
Saa hii wanaongelea vizuri, wananipea heshima sana. Kwanza tukipita wananisimamisha nisalamie. Wengi sana wamekuja kuniomba msamaha. Walisema tulikuwa tunaongea lakini hatukuwa tunajua unaweza badilika hivi.
Nancy Koech bila shaka anabadilisha mfumo wa kukejeli watu wanaoishi na ulemavu nchini Kenya kupitia ushirikiano wa kaka yake. Tunaanza kwa kuangazia mwanabondia mmoja ambaye sasa ni mfugaji wa kuku. Francis Ampofo alizaliwa nchini Ghana, lakini alipata umaarufu nchini Uingereza kama mwanandondi miaka ya 90. Baada ya kustaafu, Ampofo alihamia mashambani na kujihusisha na ukulima, haswa ufugaji wa kuku. Ian Williams alizuru shamba hilo na kuzungumza na Ampofo kuhusu maisha yake nje ya ukumbi wa ndondi.
Snaking left hand got through the right hand that followed. Some beautiful quality produced in the final round. Terrific contest.
Everything I did in boxing, absolutely loved
Nilifurahia kila ninachokifanya kwenye ulingo wa masumbwi.
In the blue corner,
it. The African cuisine.
Siwezi kusahau tamaduni za Kiafrika.
by way of a unanimous points decision,
I always loved chickens anyway.
Nilipenda kuku tangu zamani nikiwa nchini Ghana.
please show your appreciation.
I knew this is it, boxing's over.
Nilifahamu kuwa nitajihusisha na ufugaji wa kuku mara tu baada ya kustaafu.
I will get into chickens now.
Your winner.
I love doing this job at winter because it's cold outside, cold hands.
Napenda kufanya kazi hii kipindi cha majira ya baridi.
But every time I come in early, collecting the eggs, it's all nice and warm.
Mikono ina baridi lakini mayai yanakuwa na joto ninapoyakusanya asubuhi.
Collecting the eggs, it's all nice and warm.
Fresh.
It's all nice and warm.
Yametagwa sasa hivi?
Yeah, that's very
Ndiyo, yametagwa sasa hivi.
Francis Ampofo alihusika kwenye mapigano 4 ya mkanda wa dunia lakini akapoteza yote.
I won it twice, but didn't get those specific wins.
Nilishinda mapigano mawili, lakini sikupewa ushindi.
And
Hiyo ndio hali ya mchezo wa masumbwi.
that's boxing.
Francis ana urefu wa takriban futi 5 na jina la utani siku zake za ulingo lilikuwa The Pocket Battleship.
Nilikuwa mwanafunzi mfupi wa kimo na mdogo wa umbo katika darasa letu.
So I was the smallest in the class. They'll pick me up, chuck it in the bin, put the lid on, and I'll get out and I start fighting.
Walikuwa wakinibeba na kuniweka kwenye pipa la taka na kisha kulifunika. Nilikuwa nikipigana nao ninapotoka.
Kwa sasa Francis ni mfugaji mkubwa wa kuku.
I'll pick them up like this and just see how they're getting on.
Mimi huwainua hivi na kuchunguza wanavyoendelea. Sio kazi nyingi.
That's it, really.
This chicken looks healthy.
Huyu kuku ana afya.
Yeah, she looked her feet. They haven't picked her head too much.
Ndiyo, ana afya, hajadonolewa sana, hana tatizo.
She's yeah, she looks okay.
They're quite happy to be handled by you, aren't they?
Wanafurahi sana unaposhughulikia maslahi yao.
They all know you.
Wamekuzoea.
Yeah.
They all know you.
Ndiyo, wamenizoea, wametulia.
Yeah, they know. Yeah, they know. Good old girls. I was born in Ashtown, Kumasi.
Nilizaliwa Ashtown, Kumasi.
I didn't really know my mum that well because she came here when I was 3 years old to work on the NHS.
Sikumfahamu mama yangu vizuri kwa sababu alihamia hapa kufanya kazi na huduma za afya ya taifa nikiwa na miaka 3.
Then I moved in with my grandmother. That's where reality started.
Nilianza kufanya kazi nikiishi na nyanyangu.
I was selling them mangoes, oranges, carrying on my head, go around selling it.
Nilikuwa nikiuza maembe na machungwa kwa kuyazungusha nikiyabeba kichwani.
What do you think now when
Una hisia gani ukitazama nyuma maisha ya wakati huo?
I think it was a fantastic time. Very, very good.
Ah, ulikuwa wakati mzuri.
I mean, where we live in the house, we had about maybe six or seven chickens, and they had a little coop where I would go and make sure I clean it all up, get all the eggs out, and then give them to my nan.
Nilifurahia. Tulikuwa na kuku 6 au 7 katika nyumba tuliyokuwa tukiishi. Walikuwa wanaishi kwenye kijumba kidogo ambacho nilikuwa na jukumu la kukisafisha, kukusanya mayai na kumpa nyanyangu. Hilo lilikuwa jukumu langu kila asubuhi na imechangia sana kwenye mradi huu.
So every morning that was my job. All that played a big part in this. My mum doesn't know this, but I really wanted to go back to Ghana because I hated it because it was like prison to me.
Mama yangu hafahamu hili. Nilipokuja huku nilitamani kurudi Ghana.
Ghana, from 6 o'clock I'm out, nice and sunny.
Sikupapenda kwa sababu nilihisi kama jela. Saa 12 asubuhi jua lilikuwa limewaka huko Ghana.
I'm out everywhere doing what I want, or go and work in Kumasi Market.
Nilikuwa nikitembea sehemu tofauti na kufanya ninachotaka pamoja na kufanya kazi sokoni Kumasi.
In this country, different. Or go and work in Kumasi Market.
Mambo ni tofauti katika taifa hili. Muda mwingi upo ndani ya nyumba, hakuna kutoka nje.
In this country, different. You are locking all the time. You are inside the house.
So Francis, how did you get into boxing?
Ulianzaje mchezo wa masumbwi?
It's purely by mistake. I wanted to do a self-defense karate lessons, and they were shut.
Ah, ilikuwa bahati mbaya. Nilitaka kufanya mafunzo ya karate kwa ajili ya kujilinda au kujikinga, lakini walikuwa wamefunga.
So I went to another club, and all they did was boxing.
Nilienda sehemu nyingine ambapo nilipata wanafanya masumbwi tu.
I give it a go.
And was it sort of love at first sight or love at first punch?
Ilikuwa mara ya kwanza?
Love first sight.
Niliupenda niliposhuhudia kwa mara ya kwanza.
It was very, I enjoyed it.
Niliufurahia.
And what did you enjoy about it?
Ni kitu gani kilikufurahisha kuhusu mchezo huu?
Just the training, actually being in the ring and fighting people and getting all the
Nilifurahishwa na mazoezi. Nilipata faraja kuwa ulingoni nikipigana kwa sababu ilinisaidia kupunguza mawazo.
stress out of me.
Pasi na dhihaka, wewe ni mfupi wa kimo na ulipewa jina la utani The Pocket Battleship.
I must say, I mean, don't be offended, you're not the world's tallest person. You were
Je, moja ya sababu za kuingia kwenye mchezo huu ni kujilinda?
In East London, if you cannot defend yourself, you get picked on.
Iwapo huwezi kujilinda, hasa katika eneo la London Mashariki, utanyanyaswa.
Picked on, especially the boys. You cannot defend yourself, you get picked on.
Muda wote watakunyanyasa, hasa wavulana.
Yeah, they'll pick on you, especially the boys.
Ni sawa na jinsi kuku wanavyodonoana.
Yeah, just like that, yeah.
Ndio, huo ni mfano mzuri.
Ulikuwa bingwa wa England baada ya mwaka mmoja wa kujiunga na mchezo wa masumbwi.
Yes, and I got this belt.
Ndiyo, nilipata mkanda huu.
Je, inakuuma kwamba ulikuwa na fursa ya kushinda mkanda wa dunia lakini haikuwezekana kwenye mapigano manne uliyopigana?
It's not regret, but I thought I was deserved to have definitely one of them.
Sijuti, lakini nahisi kuwa nilistahili kupata ushindi japo kwenye pigano moja.
Now I could never call myself former world champion.
Kwa hali ilivyo, siwezi kuitwa bingwa wa dunia wa zamani.
Now I could never call myself former world champion.
While you were boxing, you were squirreling away your money, your prize money, already with the idea of buying this farm.
Ulikuwa ukihifadhi fedha zako kipindi ukiwa kwenye ndondi. Ulikuwa na wazo la kuanzisha mradi huu?
This one just happened to come in one of my
Nilipata wazo hili kutoka kwenye chapisho moja la mwezi nililokuwa nikipata.
magazine I used to get.
There's love at first sight with this farm.
Hali ilikuwaje ulipoanza mradi huu?
Boxing is over. Definitely, boxing is over.
Maisha yangu kwenye ndondi yamekamilika baada ya miaka 20.
I've done my 20 years. I've done my 20 years and get into chicken.
Nitawekeza nguvu nyingi kwenye mradi wa kuku.
And what kind of fighter were you?
Ulikuwa mwanandondi wa aina gani?
I wasn't a boxer.
Ukizingatia kimo changu, ilikuwa vigumu kwangu kutumia mbinu zaidi.
Too short to be a boxer. I was a fighter where I go I hardly step back.
Mtindo wangu haukuzingatia mbinu.
So you're
Kwa hivyo, mtindo wako sio kimbinu zaidi?
not technical.
No, not technical at all.
Hapana, mtindo wangu sio wa mbinu.
I was a bit like Mike Tyson type of fighter.
Unaweza kulinganisha mtindo wangu na ule wa Mike Tyson.
Do you think there's anything from your character traits that helped you in boxing brought you into this?
Je, kuna mienendo yoyote uliokuwa nayo kipindi ukiwa kwenye ndondi ambayo imekusaidia katika mradi huu?
Maybe that sort of resilience and stickability.
Definitely enjoy hard work. It's also because it's my own
Napenda kujituma sana. Na sababu nyingine, biashara, mimi ndiyo mwenye biashara.
business.
Biashara ni yangu. Nafurahia zaidi.
I enjoy it even more. This is it.
This is the shop. This is where all the
Yeah.
Kuna mayai
money-making activity
Of course.
mengi hapa. Hili ni kama duka ambapo unatengeneza kipato na wateja wanakuja hapa kununua mayai kutoka kwa duka hili.
happens. There's a lot of eggs. People are just coming to buy these from you in the farm shop here.
Yes, that's it.
Ndiyo.
Here you go.
Tutaonana wakati mwingine.
See you next time. Same to you. Bye bye.
Na kwako pia. Kwa heri.
So from young Francis in Kumasi
Kutoka Kumasi hadi London, ukaingia kwenye mchezo wa ngumi na kushinda mataji.
into East London, boxing, winning titles, and now you're here farming chickens, picking up 2,500 eggs a day.
Sasa hivi unafuga kuku wanaozalisha mayai mengi kwa siku.
Yeah, that is unbelievable.
Ajabu sana.
Shocking. I'm only a little African kid, just come over here. I'm just going to come here, learn my car mechanics, and go back to Ghana and work over there.
Mimi ni mtoto wa Kiafrika ambaye lengo lake lilikuwa ni kuja hapa na kujifunza ufundi wa magari kisha kurudi Ghana kufanya kazi.
That was my intention. Go back to Ghana when I'm 17 and work.
Wakati huo nilikuwa na miaka 17.
But obviously boxing went over here.
Nilijikuta kwenye masumbwi na leo hii niko hapa.
Everything I did in boxing, I absolutely loved it.
Nilifurahia mchezo huu.
I would do it all over again if I get another chance.
Nikipewa nafasi nyingine, nitapitia njia hiyo hiyo.
Francis Ampofo, shukran kwake kwa kutualika kuzuru shamba lake. Tugeukie riadha sasa. Mwanariadha Tobi Amusan amepata mafanikio yasiyo kifani mwaka huu. Aliandikisha historia kama mwanariadha wa kwanza kushindia Nigeria dhahabu katika mashindano ya riadha ya dunia mjini Eugene. Aliendelea kufanikiwa na akatetea taji lake katika michezo ya Jumuiya ya Madola. Mnamo mwezi Juni, Tobi aliibuka bingwa wa Afrika kwa mara ya tatu mfululizo. Alizungumza na Michezo Afrika kuhusu alivyolazimika kukabiliana na vikwazo kutoka kwa familia yake ili kupata mafanikio katika riadha.
Hamjambo, jina langu ni Tobi Amusan.
Tobi Amusan ni mwanariadha nyota nchini Nigeria. Ni bingwa wa riadha duniani, Afrika, Jumuiya ya Madola na mbio za Diamond League. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 25 ni kipenzi cha mashabiki, lakini sio kwa wazazi wake.
Wazazi wangu hawapendi mzaha. Kuna dhana mwanamke akiingia kwenye spoti atakuwa mtoro na pengine atapata ujauzito. Babangu alikasirika sana na kuchoma nguo zangu zote za mazoezi alipogundua najihusisha na michezo. Alipata jeraha akicheza voliboli na akatelekezwa. Nahisi ndio sababu ya kutopenda michezo. Nahisi aliwaza kuwa nikiumia hawatanijali. Mamangu aliona talanta ambayo mimi sikuiona. Aliona umuhimu wa kuniamini. Alikuwa akimwambia babangu kuwa naenda kanisani ninapokwenda mazoezini.
Babako ana maoni gani kuhusu mafanikio yako?
Hadi leo hii haungi mkono mimi kuwa kwenye riadha. Anahisi kuna mambo mengi ya kufanya zaidi ya kukimbia.
Na je, amewahi kukuona ukivaa jezi ya Nigeria pengine kwenye picha?
Ndiyo, kuna wakati alinipigia simu na kuniambia fulani ameniletea gazeti hili. Nashangaa, mimi ni binti yako na hata hujajua nilishiriki michezo ya Olimpiki.
Amusan ameshiriki michezo ya Olimpiki mara mbili bila mafanikio ya medali, kwani alimaliza katika nafasi ya 4 mjini Tokyo mwaka jana. Vilevile alimaliza katika nafasi hiyo ya 4 kwenye mashindano ya riadha ya dunia ya mwaka 2019 mjini Doha. Licha ya mama yake kuamini uwezo wake michezoni, sio mama wala baba yake aliyeshuhudia akishindana.
Kila ninapotaka tusafiri sote, mama anasema nitakuombea nikiwa hapa nyumbani. Ni mwendo wa saa moja kutoka ninapoishi hadi Lagos nilipoenda kwa ajili ya majaribio mwaka jana. Nilimsihi aje na nikamlipia chumba, ila aliniambia nitakuombea nikiwa nyumbani. Alinipigia simu siku ya mashindano, lakini sikupokea kwa sababu nilikuwa nimekasirika sana.
Tobi Amusan wa Nigeria, ambaye ni mwanariadha wa pili kwa ubora msimu huu, aliibuka na ushindi huku akitetea taji lake kwa urahisi.
C'est parti pour cette deuxième série.
Mafanikio ya msimu wa mwaka 2022 ya Amusan yalianza nchini Mauritius alipotetea taji lake la Afrika. Kisha yakafuata mashindano ya riadha ya Nigeria, kabla ya kuweka rekodi ya mashindano ya riadha ya dunia katika hatua ya nusu fainali. Baada ya saa chache alikuwa bingwa wa dunia.
Nimekuwa nikimaliza nafasi ya 4 katika kila shindano. Lengo langu katika mashindano haya ni kuwa na utulivu na kufurahi bila shinikizo. Nashukuru kuwa hapa.
Ushindi wa Oregon kwa Amusan ulileta hisia nyingi, kwani ulimfanya kuwa Mnigeria wa kwanza kushinda medali ya dhahabu kwenye mashindano ya riadha ya dunia na kuleta shangwe kubwa nyumbani.
Nilifahamu atakuja kuwa mwanariadha mahiri. Ameletea Nigeria fahari kubwa.
Atakuwa mfano wa kuigwa kwa wanariadha wengi.
I was expecting
Nilijua ana kasi, lakini sio kama nilivyoshuhudia. Nakosa maneno ya kueleza.
In fact, is indescribable.
Ametuletea sifa nyingi, kila mmoja ana furaha.
Alipambana vilivyo, tunampa pongezi.
Mafanikio yake hayakuishia Marekani tu. Vilevile alikuwa mshiriki wa michezo ya Jumuiya ya Madola mjini Birmingham, Uingereza.
Tobi Amusan wa Nigeria alishinda medali mbili za dhahabu siku moja. Ilikuwa medali ya kwanza ya dhahabu katika mita 100 kuruka vihunzi, na alikuwa miongoni mwa wanariadha walioshinda dhahabu kwenye mbio za kupokezana kijiti. Medali mbili za dhahabu kwa siku ni matokeo mazuri.
Ushindi kwenye mashindano ya kuruka viunzi ulikuja na rekodi mpya ya mashindano hayo. Licha ya mafanikio hayo, Amusan anaamini mafanikio si kutoa medali tu.
Muda wote kocha wangu husema medali sio kipimo cha mafanikio. Mafanikio ni unapojituma kwa 100%.
Tobi Amusan.
Ushindi mwingine kwa Amusan pengine utakuwa kuwashawishi wazazi wake kuwa mashabiki. Kama makala katika kituo cha BBC Pidgin yalivyoashiria, baba yake alichelewa kulala ili kumtazama bintiye akikimbia licha ya kuwa na tofauti ya saa 7.
Unadhani baba yako ni shabiki wako kisiri?
Hilo ni swali nzuri.
Babangu sio mzungumzaji sana kwa kweli. Pengine ni shabiki wangu kisiri, sina uhakika.
Mafanikio yaliyoje kwa Tobi, bila shaka ni nyota wa riadha barani Afrika na zaidi. Ni hayo tu wiki hii. Kwa habari zaidi za michezo tembelea tovuti ya bbcswahili.com na vile vile mitandao yetu ya kijamii. Shukran kwa kuwa nasi. Mimi ni Celestine Karoney, kwa heri.